Huu ndio ujio wangu mpya ndani ya kijiji cha Gamboshi. Sasa nimekuja mpya kama Gugune. Nitahakikisha kijiji chote kinakuwa mikononi mwangu, hakuna wa kunisumbua.
Gamboshi, unapata faida gani kumunyanyasa Toto mwenzako, toto mwenzio?
Gamboshi?
Gamboshi, unapata faida gani kumunyanyasa?
Hata kama adui ni mpana zaidi ya bahari, amerefuka kuliko milima, lakini anakaa ndani yake Jehova. Gugune ni kitu gani? Atishe maisha, azuru watu, atishe mioyo ya watu. Nami nimekuja kwako Baba, huku nikijua kabisa wewe uko mahali hapa na uko tayari kutenda. Mbona Bwana moyo wangu umedhoofika hivi? Mbona watu wanakejeli Bwana? Mbona Bwana kishindo cha maneno kinashtua moyo, milango imeziba Jehova. Who is the devil to stand before me to stop what I'm doing? I need to see your hand now, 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 yes, now, now. You have to do now, God. Fanya Jehova, achilia mbingu zifunguke katika jina la Yesu. Ninavunja milango iliyojifunga, achilia mwangaza Bwana kupitia maono yako katika jina la Yesu Kristo.
Isaac, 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 wewe ni mtumishi wa Bwana uliotiwa mafuta, maombi yako yamejibiwa. Nimekuja kukutia moyo, vita hii utashinda. Nitakuwa nakuja mara kwa mara.
Watumishi wa Mungu wanateseka kwako Gamboshi. We Gugune, Gugune, oh.
Kaka samani.
Bila samani.
Kwa majina naitwa Stanza. Ni mgeni kidogo hapo. Japokuwa naweza nikakwambia ni mgeni mwenyeji. Mimi ni mzawa hapa ila nilikuwa na muda nimeondoka.
Ndio.
Sio naitwa nani?
Kwa majina naitwa Soni, mtumishi wa Mungu. Nimeokoka na nampenda Mungu.
Mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Hivyo vitu navipenda sana. Sema ndo hivyo, maisha yanatufanya tukae mbali na dini.
Kama nilivyokuambia kwamba mimi ni mgeni mwenyeji.
Ndio.
Nimekusimamisha kwa lengo moja, tunahitaji wenyeji.
Wenyeji. Basi sawa, usijali.
Nafurahi sana kwa kunikubalia kuwa mwenyeji wangu.
Basi sawa, usiwe na samani. Nipokee simu mara moja. Ndio mchungaji. Nije nyumbani. Sawa sawa sawa, nafika hapo. Mtumishi.
Mtumishi.
Basi mtumishi, nikuombe uwe na wakati mwema, tutawasiliana kwa wakati mwingine.
Sawa. Shit. Mende.
Yani Gugune umefanya wanakuogopa, una huruma we, oh, wanakuabudu. Yani Gugune umefanya wanakuogopa, una huruma, huruma, wanakuogopa. Ah, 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 ah. Watumishi wa Mungu wanateseka kwako Gamboshi. We Gugune, Gugune, oh, unalimisha watu na kuwapaka matope, unawatesa watu.
Pikipiki yangu nilikupa kipindi kile, ukaja umenivunjia keria. Kwa mpaka sasa hivi unataka kuja kuniazima pikipiki. Ukaibebea mamika yako au vipi?
Basi tu tuachane na hilo swala la pikipiki. Hivi wewe unalionaje hili swala la Gugune na mchungaji?
Namuongelea mchungaji?
Si huyu aliyempiga juzi Gugune? Kwani au wewe hujazisikia?
Dogo, hauna akili. Alafu kitu ambacho nataka nikwambie, ukijue. Gugune mimi nilimuona kwa macho yangu mawili akipasua ardhi akizama ndani na alitoka mpya.
Aha, kumbe.
Hivi unazungumzia nini? Mchungaji?
Hapo umenisanua.
Gugune kwa hapa kijijini ni hatari.
Gugune, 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 Gugune. Yaani mnakaa vibarazani mnazungumzia Gugune, Gugune. Gugune ni nani kwanza? Hivi nyinyi mnamlinganishaje mtumishi wa Mwenyezi Mungu na Gugune? Kwa nini mnamdhihaki Mungu? Kwa nini?
Nini ambacho kijui? Hivi hauna akili? Kilezi au?
Mimi sina akili brother. Sina akili.
Unatakaje?
Yaani kwenye swala la Mwenyezi Mungu unamlinganisha mtumishi wa Mungu, alafu unanitukana mimi, unanitusi sina akili.
Hivi wewe unatakaje? Vipi?
Sina akili brother.
Hauna akili.
Vipi, kuna nini tena hapa?
Mtumishi, mimi nilikuwa zangu ndani. Wakati natoka nje nikakuta hao wanakusema, wanakuzungumza eti wewe wanakulinganisha na Gugune, yani wewe mtumishi wa Mungu wanakulinganisha. Imeniuma sana.
Lakini mara ngapi nikwambie kwamba mambo ya Mungu yanahitaji uvumilivu na utulivu sana. Mambo haya yanahitaji nguvu, yanahitaji kumsikiliza Mungu ndani.
Hapa kijijini tunamjua Gugune tu. Wewe na wewe naye.
Mungu wetu tunayemtumikia sisi ni Mungu wa kuaminika. Na katika madhabahu hii ya Mungu ni Mungu ni moto ulao. Mungu ni mkubwa sana. Mungu wetu sisi ni mpana zaidi ya bahari.
Ngoja ngoja kwanza. Hivi mimi nilikuwa nimeanza kukupa sifa zako, kumbe nimegundua ni tapeli tapeli, huna kitu chochote.
Una nini? Una uchungaji gani?
Yeyote anayembeza Mungu anajibeza maisha yake mwenyewe. Mungu alinganishwi toka mwanzo mpaka Ufunuo, ni habari tu ya miujiza. Mungu wetu sisi ni Mungu wa kuaminika.
Wewe kama na Mungu simuoneshe hapa hapa tumuone. Poa. Muoneshe tuone.
Tunataka huyo Mungu. Fanya yaone na mindevu.
Yo ayo, ameona aibu.
Mchungaji, kama nilivyokupigia jana simu, kuna kaka yangu amepotea, mazingira ya kutatanisha na sio kawaida yake kabisa.
Uliponipigia tu simu yako, niliingia kwenye maombi kwa ajili ya kakaako. Ukweli ni hivi, kakaako amechukuliwa na nguvu za giza. Usijali. Pamoja na hayo, kwa Mungu halijaribika jambo. Tuingie tu kwenye maombi, tumuombee kakaako.
Mungu atafanya kwa ajili yake. Kikubwa tu wewe uwe na imani. Kaka yako tukimwombea atarudi.
Mimi mchungaji nipo tayari, maana huyo ndo kakaangu mwenye kipenzi ambaye namtegemea.
Okay, kama uko tayari tutapangilia siku nzuri ili tuweze kuyafanya maombi haya ya urejesho. Maombi ya urejesho. Tumrejeshe kwa nguvu ya imani, tumuombee na kuhakikishia atarudi kabisa. Kwa kuwa tayari hii kesi tumeshaifikisha kwenye madhabahu ya Mungu aliyo hai, shida ipo. Imani yako tu.
Mjukuu wangu, siku zangu za kuishi naona zimeanza kupelea.
Naam bibi.
Nataka uchukue uganga wangu.
Bibi, uganga tena? Bibi, mimi haya mambo ya uganga sitaki. Haya mambo ya uganga sitaki kabisa, sitaki, mniache. Bibi, mimi nimeshampokea Bwana Yesu. Mimi niko na Mungu. Bibi, nimeshajikabidhi maisha yangu yote, nimemkabidhi Mungu. Mimi mambo ya uganga sitaki.
Nasema hivi, mizimu ndiye imesema, imekuchagua ni wewe. Hayupo mlisi zaidi ya wewe.
Bibi, mimi sitaki bwana. Kwani kaka si yupo? Kwa nini msimpe kaka? Lazima mimi tu. Lazima mimi. Mimi sitaki bwana. Ah.
Utakuwa mkuu wa Gamboshi.
Bibi, mimi sitaki bwana.
Hatapatikana mkuu zaidi yako wewe.
Hata kama bibi, hata kama mimi sitaki sasa. Kaka yupo. Mimi nimeshampokea Mungu bwana, mimi siwezi.
Ukatae usikatae, wewe ni mganga tu. Wewe ndio utachukua mizimu yangu ya uganga.
Lazima niwe mimi bibi. Ah, mimi sitaki bwana. Tena bibi, mimi sitaki, mimi sitaki.
Nilisema mambo ya imani yanahitaji imani, mambo ya rohoni yanahitaji kuamini. Neno kukomboa mtu ni vitu vikubwa sana. Nilikuwa nikitafakari jinsi Yesu alipoingia hekaluni na akapindua zile meza, meza zikapinduka. Neno kuingia hekaluni tukapata tafasiri katika Matendo ya Mitume, akaeleza kumbe hekalu ni mwanadamu. Sasa mwanadamu anapofungua moyo wake akaruhusu mapepo yakae ndani yake, maana yake ameruhusu biashara za kishetani ndani yake. Na biashara ya Mungu ni kuokoa wanadamu. Na hapa tupo katika biashara ya Kristo kumkomboa huyu mtu, maana yake tumeshamwombea utakaso tayari. Hivyo tunaingia kwenye maombi tu ya kumtoa aliko na kumleta hapa, na Mungu wa mbinguni atafanya miujiza. Amen. Tusimame sasa, tusimame. Funika macho yenu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunamrejesha huyu kijana kokote aliko, tunamvuta, tunamvuta. Njoo katika jina la Yesu, sogea, njoo, njoo, njoo kwa jina la Yesu Kristo. Asante Baba, asante Jehova, asante Mfalme. Amen. Tunahamisha kila ngome za giza, tunakufungua ufahamu wako popote ulipofungwa katika jina la Yesu Kristo. Tunajua kazi ya Bwana hufanya. Tunaachilia nguvu, tunaachilia nguvu. Tetemeka, tetemeka madhabahu ya
Binti mchawi mdogo mdogo, nimekuita hapa, lengo langu ni moja tu. Nataka wewe pamoja na Kipara ama Kasoda muungane mkampoteze mchungaji Isaac. Simuhitaji nimuone katika himaya yangu. Umenielewa?
Ndiyo mkuu, ila nasikia yule mchungaji ana nguvu sana.
Hakuna mwenye nguvu zaidi yangu hapa katika kijiji cha Gamboshi. Mimi ni Gugune, tena jitu la majitu lililoshindikana. Hakuna fisi, chui, mbwa wala nyati wala mnyama yeyote wala binadamu anayetisha. Nyinyi nendeni mkamkaange na nyama yake muilete. Umenielewa?
Sawa mkuu.
Gamboshi, unapata faida gani kumunyanyasa Gamboshi? Toto mwenzako, toto mwenzio. Gamboshi, unapata Faida gani kumunyanyasa Gambosh? Toto mwenzako, toto mwenzio.